Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai na kutuwezesha kufika siku ya leo. Kutokana na ufinyu wa muda, naomba taarifa hii yote kama inavyosomeka katika kitabu cha kamati iingie kwenye kumbukumbu za taarifa rasmi za Bunge. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya uwekezaji wa mitaji ya umma kwa maana PIC kuhusu shughuli za kamati kwa mwaka 2023 ili kukidhi masharti ya kanuni ya 136 ibara ndogo 15 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Februari 2023. Kanuni hii inaitaka kamati kuwasilisha bungeni taarifa ya mwaka ya shughuli zake kwa madhumuni ya kujadiliwa katika mkutano wa mwisho wa Bunge kabla mkutano wa bajeti. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkutano huu wa Bunge ulioanza tarehe 30 Januari 2024 ndio mkutano wa mwisho kabla ya mkutano wa Bunge la bajeti. Bila shaka maazimio yatakayopitishwa na Bunge kutokana na taarifa hii yatawezesha kuzingatia katika mchakato wa bajeti ya mwaka 2024/25 kama ilivyokusudiwa katika kanuni ya 136 ibara ya 15 ya kanuni za Bunge. Hivyo mjadala wa Bunge kwa mambo yatakayobainishwa katika taarifa hii una muhimu mkubwa sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, muundo wa taarifa hii umezingatia masharti ya kanuni ya 142 ya kanuni za kudumu za Bunge. Kutoka na masharti haya, taarifa hii imegawanyika katika sehemu zifuatazo: utangulizi, uchambuzi wa taarifa uwekezaji wa mtaji wa umma na maoni na mapendekezo ya kamati kwa muundo wa hoja uliowekwa masharti ya 61(3) ya kanuni za Bunge. Mheshimiwa Mwenyekiti, sehemu ya kwanza inafafanua maelezo ya msingi kuhusu taarifa hii. Inabainisha msingi wa ufuatiliaji wa mitaji ya umma kwa mujibu wa katiba, kanuni za Bunge, sheria ya msajili wa hazina, madaraka na majukumu sura ya 370 na sheria nyingine za nchi. Aidha, sehemu hii inabainisha muundo wa uwekezaji wa mitaji ya umma, wigo wa ufuatiliaji wa mitaji ya umma na njia zinazotumika katika ufuatiliaji huo. Mheshimiwa Mwenyekiti, sehemu ya pili ya taarifa hii inaeleza shughuli zilizotekelezwa na kamati ambazo ni uchambuzi wa taarifa ya uwekezaji wa mitaji ya umma, ziara za ufuatiliaji wa ukaguzi wa miradi ya uwekezaji wa mitaji ya umma na mafunzo ya kujenga uelewa kwa wajumbe. Sehemu hii pia imebainisha matokeo ya uchambuzi ambayo ni kama ifuatavyo. Nitaanza na rejesho la uwekezaji kwa maana return on investment ya serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi kufikia mwaka 2021/22 thamani ya uwekezaji wa mitaji ya umma iliyofanywa na serikali ilikuwa ni jumla ya shilingi trilioni 73.36, ambapo shilingi trilioni 70.8 ni thamani ya uwekezaji wa mashirika ambayo serikali ina umiliki wa hisa zaidi ya asilimia 51, na shilingi trilioni 2.56 ni uwekezaji katika mashirika ambayo serikali ina umiliki wa hisa chache. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na uwekezaji huo serikali imeweza kupata rejeo kwa maana ya chumo la shilingi bilioni 850 kwa mchanganuo kwamba shilingi bilioni 645 ni rejesho kutoka kwenye mashirika ambayo yana hisa nyingi na shilingi bilioni 400 ni gawio kutoka kwenye mashirika ambayo serikali ina hisa chache. Mheshimiwa Mwenyekiti, ulinganifu wa mtaji wa serikali na rejesho lake kwenye kampuni ambazo ina hisa chache na mtaji wa serikali katika sehemu ambapo ina hisa nyingi unaonyesha dhahiri kwamba serikali imekuwa ikipokea rejesho kubwa kutoka kule ilikowekwa hisa chache. Ni mtazamo wa kamati kuwa ipo haja ya serikali kufanya tathmini juu ya hili na kutafuta namna ya kuongeza mtaji kwenye kampuni ambazo ina hisa chache ambapo serikali inafanya vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu kucheleweshwa kwa marejesho ya kodi ya ongezeko la thamani kwa maana ya VAT refund. Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria ya kodi ya ongezeko la thamani kwa maana ya VAT Act imeweka utaratibu unaowezesha walipa kodi waliosajiliwa kwenye kodi ya VAT kuomba kurejeshwa VAT iliyolipwa kwenye ununuzi wa bidhaa na huduma ambazo watumiaji katika shughuli zao za biashara. Fedha hizi hupaswa kurudishwa na wahusika kwa kipindi cha miezi 3 mpaka 12 baada ya kuwasilisha nyaraka zote na zikiwa sahihi. Mheshimiwa Mwenyekiti, moja ya changamoto ambayo kamati ilibaini ni ucheleweshaji wa marejesho ya VAT, jambo lililoathiri mitaji ya kampuni na kuzipunguzia ufanisi. Miongoni mwa kampuni ambazo zimekumbana na changamoto hii ni Stamigold ambayo inaidai TRA shilingi bilioni 12.3, Gasco inadai TRA shilingi bilioni 3.01 na ETDCO inadai shilingi milioni 563, na hizo ni kwa uchache. Ucheleweshaji wa marejesho ya VAT unapunguza mapato, unaathiri utendaji wa kampuni hizo na kupunguza ufanisi kwa ujumla. Mfano, kampuni ya Stamigold, deni la VAT limeongezeka kutoka shilingi bilioni 4.1 mwaka 2019-20 na kufikia bilioni 12.3 mwaka 2021-22. Ulinganisho wa kodi ya VAT na mapato ya kampuni ni zaidi ya asilimia 30.2. Aidha, kamati ilibaini kuwa Stamigold inajiendesha ikiwa na mtaji hasi wa kiasi cha shilingi bilioni 11.7. Kwa maana kuwa endapo wakipata rejesho la VAT la shilingi bilioni 12.3, kampuni itaweza kurudi kuwa na mtaji chanya. Ni maoni ya kamati kuwa mamlaka mapato TRA itekeleze sharti la kisheria la kurejesha fedha hii kwa wahusika na kwa wakati ili waweze kutekeleza majukumu yao kikamilifu. Mheshimiwa Mwenyekiti, baadhi ya mashirika kushindwa kabisa kufikia vigezo vya utendaji vilivyowekwa na ofisi ya msajili wa hazina. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa sheria ya msajili wa hazina sura namba 370, msajili wa hazina ana majukumu ya kuzipangia taasisi, mashirika na vigezo vya uendeshaji kwa lengo la kuziongoza na kuziendesha kwa ufanisi na kupata tija ya uwekezaji. Katika uchambuzi wa taarifa za utendaji wa taasisi za mashirika kama ilivyopitiwa katika vigezo hivyo, kuna vigezo mbalimbali kama ifuatavyo. Taanza na kigezo cha kwanza, utegemezi wa ruzuku kutoka serikalini. Mheshimiwa Mwenyekiti, kigezo hiki kinataka mashirika ya umma kupunguza utegemezi wa ruzuku kutoka serikalini kila mwaka. Uchambuzi wa kamati umebaini kuwa baadhi ya taasisi na mashirika yanategemea ruzuku ya serikali licha ya kuwa na ufanisi wa kujiendesha zenyewe. Baadhi ya mashirika ni pamoja na ASA, kampuni ya magazeti TSN, TBS, TTB, TFC, kampuni ya GSLA, na hizo ni kwa uchache. Utegemezi huu unaongeza mzigo kwa serikali. Mashirika haya yasimamiwe kikamilifu ili yaweze kuongeza ufanisi wake kwa lengo la kupunguza au kuondoka kabisa katika utegemezi wa ruzuku ya serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukuaji wa mapato. Kigezo hiki kinaelekeza taasisi na mashirika ya umma kukuza mapato yake kwa kiwango kisipopungua 10% kila mwaka ili kukabiliana na ongezeko la matumizi ambalo linaweza kusababishwa na mfumuko wa bei. Uchambuzi wa kamati umebaini kuwa mashirika yafuatayo hayana mwenendo himilivu wa ukuaji wa mapato. Mashirika hayo ni pamoja na NALCO, TSN, TFC kwa maana ya kampuni ya mbolea, Benki ya Maendeleo TIB, TTCL, NHIF na mengine mengi. Jambo hili linaathiri uwezo wa mashirika yetu kujiendesha kiufanisi. Mheshimiwa Mwenyekiti, uwiano wa madeni ya muda mfupi kwa mali za muda mrefu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kigezo hiki kinapima hali ya ukwasi wa mashirika ya umma ambapo mali za muda mfupi wa shirika zinapaswa kuwa mara mbili ya madeni ya muda mfupi. Uchambuzi wa kamati umebaini kuwa baadhi ya mashirika hayana uwezo wa kumudu kulipa madeni ya muda mfupi kwa kutumia mali za muda mfupi. Mashirika hayo ni pamoja na NALCO, benki ya TIB, TTCL, AGITF, MSD na mengine mengi, orodha ni ndefu. Kushindwa kufikia kigezo hiki kuna asili uwezo wa shirika kuweza kulipa madeni yake kipindi pale wanapohitajika kulipa. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia tuliangalia ukomo wa gharama ya uendeshaji, Operation Expenditure Limit, ambapo kwa mujibu wa sheria ya msajili wa hazina
Waheshimiwa, tupunguze sauti tumsikilize Mheshimiwa Mwenyekiti. Punguzeni sauti.
sura 370, ukomo wa gharama ya matumizi ukitoa mishahara unatakiwa usizidi 60%. Lengo la ukomo wa matumizi ni kudhibiti gharama za uendeshaji na kuongeza faida au ziada kwa taasisi na mashirika. Uchambuzi wa hesabu wa baadhi ya mashirika umebainisha kwamba baadhi ya mashirika ya umma yamekuwa yakikiuka kigezo hiki, ambayo ni pamoja na shirika la NALCO, AICC, TTCL, TSN, TFC. Hayo ni kwa uchache. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati inashauri sasa serikali kuongeza usimamizi wa mashirika haya ili yaweze kuongeza ufanisi, faida na tija ya uwekezaji kupatikana. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia usimamizi wa kampuni tanzu na mashirika ya umma. Mheshimiwa Mwenyekiti, kampuni tanzu ni kampuni zilizoanzishwa na mashirika mama ambayo lina umiliki wa hisa zaidi ya 50% kwa lengo la kufanikisha utekelezaji wa majukumu yake. Aidha, kampuni za mashirika mama huanzisha kampuni tanzu zijiendeshe kibiashara na kupata fedha za kusaidia kwa njia ya gawio au faida. Mheshimiwa Mwenyekiti, msajili wa hazina ametoa mwongozo wa uanzishaji wa makampuni tanzu.
Licha ya kuwa na mwongozo huo ulioandaliwa na msajili wa hazina ambaye ni msimamizi mkuu wa mashirika ya umma yaliyoanzisha kampuni, uchambuzi wa kamati ulibaini changamoto mbalimbali ikiwemo zifuatazo. Kampuni tanzu hazipewi mtaji wa kujiendesha, hivyo zimekuwa zikitekeleza majukumu kama idara tu ndani ya kampuni mama. Ndipo mfano kampuni ya kutengeneza nguzo za zege Tanzania TCPM, ambayo ni kampuni tanzu ya TANESCO, ilipewa jukumu la kuanzisha viwanda vya nguzo na zege na kusimamia ubora wa bidhaa zinazozalisha nchini. Hata hivyo, takribani miaka 10 tangia kuanzisha kwake mwaka 2014 haijaanza kutekeleza jukumu hilo na wala haijapatiwa mtaji wowote. Hii ni kinyume cha mwongozo wa msajili wa hazina ambao unaelekeza kwamba wakati unaanzisha kampuni tanzu, bajeti inakuwa inatakiwa iwe imetengwa. Kwa sasa TANESCO inaitumia kampuni tanzu kama wakala wa kununua nguzo kwa kampuni nyingine, jambo ambalo halikuwa jukumu la msingi la kuanzishwa kwa kampuni hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine, hakuna mpaka halisi, clear line, wa uendeshaji wa kampuni tanzu na kampuni mama. Zimekuwa ndio waendeshaji wa kutoa maagizo kwenye kampuni tanzu. Licha ya mwongozo kuwepo na katiba na sheria za uendeshaji, muundo wa mgawanyiko wa majukumu na fedha na kanuni za utumishi, uchambuzi umebaini kuwa kampuni mama zimekuwa zikifanya maamuzi katika kampuni tanzu. Hata watumishi wa kampuni tanzu ni wale wale wa kampuni mama. Mfano ni TANOIL na Gasco, ambazo kampuni tanzu za TPDC hizo, mwenyekiti wa bodi wa kampuni tanzu hizi mbili ni mmoja. Yaani mwenyekiti wa TANOIL ndio mwenyekiti wa bodi ya Gasco, lakini pia ni mtumishi wa TPDC, ambalo linaathiri uendeshaji wa kampuni hizi tanzu. Baadhi ya kampuni tanzu zimekuwa zikitekeleza miradi na kampuni mama bila kuwa na mikataba ya utekelezaji, kwa maana service level agreement. Kamati ilibaini changamoto katika kampuni ya ujenzi wa ukarabati wa miundo ETDCO, ambayo ni kampuni tanzu ya TANESCO, ambao baadhi ya shughuli za TANESCO zimekuwa zikipelekwa ETDCO bila kuwa na makubaliano ya utekelezaji, maana ya service level agreement. Kukosekana kwa usimamizi madhubuti wa kampuni tanzu kwa baadhi ya kampuni zimekuwa zikianzisha kampuni tanzu bila kufuata mwongozo uliowekwa na msajili wa hazina, jambo linapelekea hata usimamizi wake kutokuwa mzuri na hivyo kukosekana ufanisi na tija. Uchambuzi wa kamati umebainika dosari usimamizi wa mtaji wa umma uliowekwa katika kampuni ya TANOIL, ambao ni kampuni tanzu ya TPDC iliyopewa jukumu ya uagizaji na usambazaji wa nishati ya mafuta. Dosari zilizobainika ni kama ifuatayo: kukua kwa deni ya muda mfupi ya kampuni ya TANOIL, ambapo madeni yaliongezeka kwa asilimia zaidi ya 100 kutoka shilingi bilioni 6.6 mwaka 2020-2021 kufikia shilingi bilioni 30 mwaka 2021-2022. Ongezeko hilo ni zaidi ya asilimia 100. Kwa kipindi cha miaka miwili mfululizo, kampuni ya TANOIL imekuwa ikipata hasara na hasara imeongezeka kutoka shilingi milioni 166 kwa mwaka 2021 hadi kufikia bilioni 7.83. Ongezeko hili ni zaidi ya asilimia 4,000. Hasara hii ni ya kiasi kikubwa imesababishwa na kuuza mafuta kwa bei iliyo chini ya bei inayopangwa na EWURA. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa msingi wa mambo haya, kamati inaona ina umuhimu sasa uweke utaratibu mahususi ambapo serikali itahakikisha msajili wa hazina anashirikishwa katika hatua zote za uanzishaji na uendeshaji na uwekaji wa mitaji katika kampuni tanzu hizi. Utaratibu huu uhusishe kuweka takwa la kisheria linalotaka walau msajili wa hazina apate hisa chache kwa lengo la kumwezesha kuingia katika mchakato wa uendeshaji wa kampuni hizi tanzu na kusimamia accountability. Mheshimiwa Mwenyekiti, utendaji wa Benki ya Maendeleo TIB. Mheshimiwa Mwenyekiti, Benki ya Maendeleo TIB ilipewa jukumu la kutoa huduma za kifedha kwenye miradi ya maendeleo kwa gharama nafuu ili kujenga taifa lenye uchumi shirikishi, mseto mahiri na wenye ushindani kwa msingi. Uchambuzi wa kamati umebaini kuwa kwa sasa benki hii haina vigezo vya kujiendesha kama benki kwa mujibu wa vigezo vilivyotolewa na msajili wa hazina, lakini katika vigezo vilivyotolewa na Benki Kuu ya Tanzania kwa maana ya BOT. Kwa mujibu wa masharti ya BOT, ili benki hii iweze kujiendesha inapaswa kuwa na mtaji usiopungua shilingi bilioni 200. Benki ya TIB kwa sasa ina mtaji wa shilingi bilioni 24. Changamoto hii ni pia imesababisha benki hii kushindwa kulipa amana kwa maana FDR za wateja zenye thamani ya jumla ya shilingi bilioni 206.85 zilizowekwa kwa watu na baadhi ya taasisi serikali. Amana hizi zimefikia muda Wa kurejeshwa, lakini kutokana na hali mbaya ya ukwasi benki imeshindwa kurejesha hizi maturity obligation. Aidha, benki imepata hasara kwa kipindi cha miaka miwili mfululizo mwaka 2020-2021, 2020-2022, na hasara kubwa ilipatikana mwaka 2022 ambao ni shilingi bilioni 195.91. Hasara ilitokana na kuongezeka kwa tengo la mikopo chechefu hadi asilimia 20 sawa na shilingi bilioni 159.73, wakati ukomo ulioweka na benki ya kuu ni asilimia 5 tu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ujumla benki ya TIB DFI ina hali mbaya. Kwa kuzingatia umuhimu wa uwepo wa benki hii, ni rai kwa kamati kwamba jitihada za makusudi zinapaswa kuchukuliwa ili kuiwezesha kupata mifumo imara ya uendeshaji wa shughuli za kibenki, hususan mfumo wa upatikanaji wa maombi ya mikopo na ufuatiliaji ili kuwezesha benki kutolimbikiza mikopo chechefu ambayo ni mingi na inaendelea kukua siku hadi siku. Aidha, TIB imeongezea majukumu ambayo si katika jukumu la msingi la uanzishaji wa benki, ikiwa ni pamoja na kuendesha dirisha la kilimo, jukumu ambalo linaendeshwa na ni jukumu la benki la maendeleo ya kilimo. Ni vyema jukumu hili lipelekwe TADB ambao ndio jukumu msingi la uendeshaji wa dirisha la kilimo. Pia TIB ilipewa jukumu la kusimamia mifuko mbalimbali iliyoanzishwa kwenye taifa. Mifuko iko mingi, wanashughulikia kupeleka fedha. Basi kwa sababu iko kwenye taarifa na baadaye tutapata muda wa kuifafanua. Baadhi ya mashirika ya umma kudaiwa na taasisi nyingine za serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, kigezo hiki ni kimojawapo kinachotumika kupima utendaji wa mashirika. Kamati imebaini kuna baadhi ya mashirika ya umma yanakosa mbinu mbadala, mikakati ya madhubuti ya kukusanya madeni kwa maana receivables, ili kuongeza ukwasi wa shirika na mapato ya shirika kwa ujumla. Aidha, kwa baadhi ya mashirika ya umma madeni haya yanatokana na kuzidai taasisi nyingine za serikali zinazopatiwa huduma lakini hawalipi. Baadhi ya taasisi ni kama hii dosari ni pamoja na kampuni ETDCO ambayo inadai TANESCO na REA jumla ya shilingi bilioni 44.78. Aidha, LATRA inaidai TRC jumla ya bilioni 1.81 na kampuni ya UDAT shilingi bilioni 1.9. Madeni haya yameathiri mizania ya taasisi wanazodai na kupunguza ukwasi na ufanisi wa taasisi. Ni vyema serikali ikasimamia kikamilifu taasisi zinazodaiwa ili ziweze kulipa madeni yake ili zisiathiri taasisi nyingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, utendaji wa mamlaka za maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, mamlaka za maji nchini ni taasisi za umma zilizoanzishwa kwa minajili ya kutoa huduma za maji na maji safi na usafi wa mazingira kwa mujibu wa sheria, kanuni na miongozo ya utoaji wa huduma ya maji safi na usimamizi wa mazingira. Katika kutekeleza jukumu hilo, mamlaka hizi zinakumbana na changamoto mbalimbali zinazosababisha gharama za uendeshaji kuwa kubwa sana. Changamoto hizo ni pamoja kama zifuatazo. Gharama kubwa za umeme. Uzalishaji wa maji unatumia umeme katika kuendesha mitambo ya maji, jambo linalosababisha mamlaka hizi kuingia gharama kubwa ya umeme na hivyo kuongeza gharama hizo kwa mamlaka na hivyo kuathiri mlaji wa mwisho. Kamati ilibaini changamoto katika mamlaka zifuatazo. DAWASA, gharama ya umeme zilipanda kutoka shilingi bilioni 26.64 kwa mwaka 2021 mpaka kufika bilioni 28.89. Ulinganisho wa gharama ya umeme kwa ujumla ni zote ni sawa na asilimia 17 kwa mapato. DUWASA ilitumia shilingi bilioni 5.6 kwa ajili ya gharama ya umeme kwa mwaka 2020-2021 na iliongezeka mpaka kufikia bilioni 7.4 kwa mwaka 2021-2022. Ikilinganishwa kwa ujumla ni zaidi ya asilimia 23 kwa mwaka 2021-2022. Madeni kwa maana ya receivable. Mheshimiwa Mwenyekiti, mamlaka za maji zinakabiliwa na kiasi kikubwa cha madeni ambazo zinadai kwa watumiaji wa huduma ya maji, na kwa kiasi kikubwa cha madeni haya yanadaiwa ni taasisi za serikali. Madeni haya yanaathiri ukwasi wa mamlaka za maji na ufanisi wa mamlaka za maji kwa ujumla. Kamati imebaini changamoto ya madeni kwa maana receivables kwa DAWASA inadai shilingi bilioni 13.9 kwenye taasisi za serikali, DUWASA inadai shilingi bilioni 1.4, Tanga UWASA bilioni 1.7. Orodha ni ndefu, tutaiona kwenye taarifa kama tulivyowasilisha taarifa yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kimsingi mamlaka za maji ni taasisi za kihuduma, hivyo kuzipatia nafuu katika utekelezaji wa majukumu yake kutaongeza ufanisi na kuleta tija katika kutoa huduma za maji na ustawi wa jamii zetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, utendaji wa kampuni ya Lanchi ya Taifa NALCO. Mheshimiwa Mwenyekiti, kampuni ya Lanchi za Taifa National Ranching Company Limited NALCO ina jukumu la msingi la kushughulikia ufugaji wa kisasa wa ng'ombe, hususan ng'ombe wa nyama kwenye mashamba makubwa ya kibiashara.
Uchambuzi wa kamati ulibaini dosari mbalimbali katika uendeshaji wa kampuni hii, ambapo ni pamoja na kupungua kwa mapato ya kampuni kutoka shilingi bilioni 12.26 mwaka 2020/21 hadi kufikia bilioni 5.86 kwa mwaka 2021/22. Kutekelezwa kwa mpango wa mkakati wa kampuni kwa miaka. Pia kampuni imekuwa ikipata faida ndogo kwa mwaka, na mwaka 2021 ilipata hasara ya bilioni 1.17. Na kampuni imekuwa ikitoza ada kidogo sana ya shilingi 3500 kwa ekari, kwa kiasi ambacho ni kidogo ikilinganishwa na uhalisia. Na kiwango hiki cha ada kinasababisha kupatiwa maeneo hayo wakodishe. Wanawakodisha watu kwa 3500 nao wanaweza kukodisha zaidi ya 100,000, 200,000. Mheshimiwa Mwenyekiti, ipo haja serikali kufanya tathmini ya kina kwa uendeshaji wa NALCO kwa lengo la kuiboresha na kuiongeza ufanisi wa tija ya uwekezaji ili iweze kupatikana. Uchambuzi wa utekelezaji wa miradi ya uwekezaji tuliyotembelea kama kamati. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwezi Machi 2023 kamati ilifanya ziara ya kukagua miradi ya uwekezaji ili kujiridhisha kama kuna tija ya uwekezaji katika mitaji ya umma. Ziara ilifanyika katika mikoa 8. Taarifa ya kina ya utekelezaji wa miradi ni kama ilivyofafanuliwa kwenye taarifa yetu ya kamati. Mheshimiwa Mwenyekiti, maoni ya kamati. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa kamati ni tegemeo la Bunge katika kufuatilia uwekezaji wa mitaji ya umma, maoni yake yanahusu namna serikali inavyoweza kutumia mitaji ya umma. Kutokana na uchambuzi na ufuatiliaji uliofanywa na kamati, yapo mambo yanayotolewa maoni na mapendekezo kwa madhumuni ya kulisaidia Bunge kujadili na kuamua. Kwa ujumla, mambo makuu yaliyojitokeza katika taarifa yanafafanuliwa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mapendekezo. Taasisi zinazotumia mtaji wa umma kurejeshewa marejesho ya VAT. Kwa kuwa kodi ya ongezeko la thamani VAT inapaswa kurudishwa kwa wahusika, ikichelewa kufikia taasisi zinazotumia mtaji wa umma kama vile Stamigold, ETDCO na Gasco. Na kwa kuwa kuchelewa kwa kurejeshwa kwa VAT kuna athiri ukwasi wa taasisi zinazotumia mtaji wa umma zikiwemo hizo zilizotaja. Hivyo basi, Bunge linaazimia kwamba serikali ihakikishe kuwa taasisi zinazotumia mtaji wa umma zinarejeshwa VAT haraka baada ya kukamilika kwa taratibu stahiki. Pili, baadhi ya taasisi na mashirika ya umma kushindwa kuzingatia vigezo vya utendaji. Kwa kuwa imebainika kuwepo kwa baadhi ya taasisi na mashirika yanayotumia mtaji wa umma ambayo yanajiendesha bila kuzingatia vigezo vya utendaji vilivyokuwa na msajili wa hazina. Na kwa kuwa athari ya taasisi kwa mashirika haya kutokuzingatia vigezo inabainika katika ufanisi wa tija ya uwekezaji wa mitaji ya umma. Hivyo basi, Bunge linaazimia kwamba: moja, serikali iongeze usimamizi wa bodi na management za mashirika na taasisi ambazo imeweka mtaji. Mbili, sambamba na kuongeza usimamizi wa serikali, ikamilishe mchakato wa uandaji wa mswada wa sheria ya uwekezaji wa umma ya mwaka 2023 na kuurejesha bungeni ili sheria iweze kutungwa kwa lengo la kuongeza nguvu katika usimamizi wa mashirika ya umma na tija ya uwekezaji wa mitaji iweze kuonekana. Tatu, baadhi ya taasisi za uwekezaji kufanya shughuli ya uwekezaji bila kuwa na mpango wa uwekezaji, investment plan. Kwa kuwa baadhi ya taasisi za uwekezaji wa mitaji ya umma zimekuwa zikijiendesha bila kuwa na mpango wa uwekezaji, na kwa kuwa taasisi zinajiendesha bila mpango wa uwekezaji zinakosa mwongozo na mikakati inayolenga tija, hivyo kutokuwa na ufanisi wa uwekezaji. Hivyo basi, Bunge linaazimia kwamba serikali iongeze usimamizi wa taasisi hizi ili ziweze kuandaa mpango wa uwekezaji na kutekeleza kikamilifu kwa maana ya kuleta kwa lengo la kuleta ufanisi. Nne, uanzishaji wa kampuni tanzu za taasisi za uwekezaji wa umma. Bunge linaazimia kwamba serikali moja ifanye tathmini ya kisa kubaini kama kampuni tanzu zilizoanzishwa na taasisi za uwekezaji wa mitaji ya umma zina umuhimu na tija na kwa manufaa katika uwekezaji. Pili, iweke mfumo mzuri wa usimamizi wa uanzishaji wa kampuni tanzu unaozingatia vigezo vilivyowekwa kwa mujibu wa sheria. Tatu, ianze mchakato wa kurekebisha sheria zinazotoa sharti la msajili wa hazina kupewa baadhi ya hisa chache kwenye hizi kampuni tanzu ili kuongeza uangalizi. Nne, kushindwa kwa Benki ya Maendeleo kujiendesha. Bunge linaazimia kwamba serikali ifanye yafuatayo. Moja, ifanye tathmini ya kubaini umuhimu wa uendeshaji wa ustahimilivu wa Benki ya Maendeleo na kuchukua hatua stahiki. Pili, isimamie Benki ya Maendeleo na kuhakikisha kuwa benki hiyo inajiendesha katika kutekeleza majukumu yake ya msingi bila kuendelea na shughuli zilizo nje ya malengo ya uanzishaji wa benki hii. Tatu, isimamie kwa dhati na kufuatilia kwa karibu wadaiwa sugu ili waweze kulipa madeni hayo kwa lengo la kuongeza ukwasi wa benki hii. Nne, ihakikishe changamoto ya amana inazodaiwa na watu binafsi na taasisi za serikali yanalipwa ili kupunguza madhara ya wadai kwenye benki hiyo.
Nne, changamoto ya bodi ya utalii kutokana na sheria iliyoanzisha. Bunge linaazimia mambo yafuatayo. Serikali ianzishe mchakato wa kuisha sheria ya bodi ya utalii iliyotungwa mwaka 1962 ili kuwezesha bodi hii kuendana na wakati. Pili, ili kuhakikisha marekebisho ya sheria yanaendana na kubadili bodi ya utalii iwe mamlaka ya utalii Tanzania, kwa maana ya Tanzania Tourism Authority. Na tatu, ifanye jitihada ya kurejesha ushuru wa utalii kwenye shughuli za bodi ya utalii Tanzania. Saba, baadhi ya taasisi uwekezaji wa mitaji ya umma kuathiriwa na madeni inazodai taasisi nyingine za serikali. Bunge linaazimia kwamba serikali ihakikishe kwamba taasisi zote za serikali zinazodaiwa na taasisi za uwekezaji wa mitaji ya umma zinalipa madeni kwa haraka iwezekanavyo. Pili, iweke mfumo madhubuti wa kusimamia na kuwajibisha taasisi zinazopokea huduma kutoka taasisi zingine na hawalipi hayo madeni. Na nane, changamoto ya upatikanaji wa rejesho la mtaji kwa maana return on investment. Iongeze na kuimarisha usimamizi wa uendeshaji wa taasisi na mashirika ya umma yanayotumia mtaji wa umma ili zitoe gawio na michango kwa mujibu wa sheria. Na pili, iwajibishe bodi na management za taasisi ambazo hazitekelezi sharti la kisheria la kutoa gawio na mchango kwa mfuko mkuu wa serikali. Namba 9, mamlaka ya maji kutoza gharama na huduma za umeme kibiashara. Kwa kuwa mamlaka za maji ambazo ni taasisi za huduma hulipia gharama za umeme kwa mpango wa matumizi ya kibiashara badala ya huduma, na kwa kuwa mpango huo ulipaji unaongezea mamlaka gharama za uendeshaji na kumuathiri mlaji wa mwisho, na kwa kuwa tozo taarifu za maji hazijabadilika kwa muda mrefu tangia mwaka 2015 licha ya gharama nyingine za uendeshaji kubadilika. Hivyo basi bunge linaazimia kwamba serikali kwanza ifanye tathmini ya gharama za uendeshaji wa mamlaka za maji. Pili, iwezeshe mamlaka za maji kulipia bei za kihuduma kwa lengo la kuzipunguzia gharama za uendeshaji. Tatu, ifanye mapitio ya tozo za maji ili kuendana na gharama za uzalishaji. Na nne, izipatie mamlaka za maji fedha za kutosha kugharamia maji na miradi ya maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, juu ya changamoto ya uendeshaji wa NALCO, Bunge linaazimia kwamba serikali ifanye tathmini ya utendaji wa NALCO na kuiwezesha kabambiwa mabadiliko, maana yake turnaround strategy. Pili, ifanye uhakiki wa ukubwa wa vitalu vya NALCO na wapangishaji wa lengo la kubaini kama kuna udanganyifu unaofanyika katika mikataba ya kukodishana vitalu. Tatu, ifanye tathmini juu ya gharama ya ukodishaji wa vitalu kwa kushaibia faida inayopatikana na waendeshaji wa vitalu hivi. Na nne, iweke kiasi kilichopangwa katika mpango wa mkakati wa miaka 10 ili malengo yaliyokusudiwa na NALCO yaweze kufikia. Hitimisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kutumia fursa hii kukushukuru wewe binafsi kwa uongozi wako makini katika kuliongoza bunge letu tukufu. Katika utekelezaji wa majukumu ya kamati umefanikiwa kwa kiasi kikubwa kutokana na maelekezo ya kiti chako. Pia naomba nimshukuru Spika wetu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson, Naibu Spika na wenye viti wote wa Bunge kwa kusaidia katika kuendesha bunge hili tukufu. Aidha, kwa namna pekee napenda kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuhakikisha kuwa kuna usimamizi bora wa taasisi na mashirika ya umma kwa kutoa msukumo wa hali ya juu na hivyo kuanzisha mchakato wa kuleta mswada bungeni, mswada ambao utaenda kuleta mabadiliko katika usimamizi wa mashirika ya umma, na pia kuanzisha wizara mahususi ya mipango na uwekezaji chini ya ofisi yake, ambayo pia ndani ya wizara hiyo kuna ofisi ya msajili wa hazina. Pia nitoe rai kwa kamati kuwa serikali ikamilishe mchakato wa mswada huu ili ulete bungeni, ambao ndio mwarobaini wa matatizo katika mashirika yetu ya umma. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kuwashukuru wajumbe wote wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Uwekezaji wa Mitaji ya Umma kwa kutekeleza majukumu ya kamati kwa moyo wa uadilifu mkubwa. Naomba kuwatambua wajumbe kwa majina yao kama yalivyoonekana hapo chini. Kutokana na changamoto ya muda, naomba nisiyasome, ila naomba aingie katika kumbukumbu rasmi za Bunge. Vile vile naomba kuwashukuru wafanyakazi wote wa ofisi ya msajili wa hazina wakiongozwa na msajili wa hazina ndugu Nehemia Mchechu kwa ushirikiano wa dhati wanaotoa katika kamati. Pia napenda kuwashukuru watumishi wote wa ofisi ya Bunge wakiongozwa na katibu wa Bunge ndugu Nenelwa J Mwihabi NDC kwa ushirikiano waliotoa, ikiwa pamoja na kutoa ushauri stahiki katika kutekeleza majukumu ya kamati. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa hii imetokana na uchambuzi wa kina uliofanywa na kamati ya kudumu ya Bunge ya Uwekezaji wa Mitaji ya Umma PIC kuhusu utekelezaji wa usimamizi na uwekezaji wa mitaji ya umma. Na maoni na mapendekezo yanayotokana na uchambuzi huu yanalenga kuishauri serikali katika uwekezaji wa mitaji ya umma. Naomba kutoa hoja kwamba Bunge sasa lipokee taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya uwekezaji wa mitaji ya umma kuhusu uchambuzi wa uwekezaji wa mitaji ya umma kwa mwaka 2023, kujadili na hatimaye kuridhia maoni na mapendekezo ya kamati na kuwa maazimio ya Bunge. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa hoja.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Uwekezaji wa Mitaji ya Umma PIC kwa wasilisho. Hoja imeungwa mkono, nashukuru sana.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.